Abuya, Aziz Ki, Mzize, Clement Mzize, Stephane Aziz Ki, Mzize, nafasi ile kwa Abuya! Hao ndio wananchi Young Africans wakiuteka uwanja wa Lake Tanganyika bila bunduki.
31.
Duke Abuya akimalizia pasi nzuri ya Stephane Aziz Ki.
Anawapatia bao la kuongoza Yanga
Mapigo wameanza kuwapiga wamiliki wa mapigo.
katika uwanja huu wa Lake Tanganyika.
Shuti la moja kwa moja linakwenda kambani la Duke Oga Abuya likipita katikati ya miguu ya goalkeeper Patrick Evans Muntali. Piga shuti kubwa kwelikweli kama anaua tembo na gobore na kumsimamisha rais wa Yanga Hersi Saidi kwamba vijana wake wako sawasawa, uwanja ukilipuka kwa shangwe. Khalid Aucho Dokta kaususa kwa Shedrack Isaka Boka, Pacome, Pacome Zouzoua, wawili yeye kwake sio shida zake. Pacome ndumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, chuma cha pili, amejitisha mzima mzima Prince Mpumelelo Dube, na yeye sasa anafikisha magoli 10.
Bao la pili,
Amejitisha kichwa cha kuchumpa kile, kupalama hapana, lakini kazi kubwa alifanya Pacome Peodoh Zouzoua. Mpira unakwenda moja kwa moja kwa Prince Mpumelelo Dube, wananchi wakiandika goli la pili. Nilikwambia kuwachukua wawili sio moja kati ya shida zake Zizou Ivory Coast. Muntari kama anataka kudaka hivi akakuta mpira umekwisha kupita, angefanya nini? Mapigo na mwendo inaonekana kama ni kauli mbiu ambayo inatumiwa sasa na Yanga na sio Mashujaa. Kwa mara nyingine tena Yanga wanauteka uwanja wa Mashujaa. Nzuri kabisa ile. Amen. Dunia Lwenge. Mwamuzi anasema aliocheza vibaya ni mkasi ule umemponza Dunia. Kuna faulu mbili tofauti pale. Pacome alianza kumchezea Dunia, Dunia akaenda kumchezea Aucho. Imeamuliwa ipi? Bila shaka imeamuliwa ile ya Dunia. Pacome ameuchopu ndani kule. Jaribu na chuma cha tatu. Chuma cha tatu. Khalid Aucho dokta wa mpira. Yeye ambaye alionekana kuchezewa foul anafaidika na faulu yenyewe. Assist ya pili ya mchezo kutoka kwa Pacome. Wakati huu imemkuta daktari wa mpira Khalid Aucho akiweka mpira ule kambani, na yeye anaingia kwenye takwimu za Yanga msimu huu. Anaingia kwenye takwimu za Yanga, hakuwa na assist wala hakuwa na goli. Ameamua kuanza na goli kwanza Khalid Aucho. Pacome akiongoza assist nyingine na sasa anakuwa nazo 6.
Yanga wanapata bao la tatu
Haikuonekana kama kungekuwa na hatari yoyote, mpira kama ulikuwa unakwenda nje ule.
kutoka kwa Shemeji na goli limefungwa na
Shoboy. Joshua tena Salum Abubakar, Maxi Mpia Nzengeli. Maxi kaiongeza mwendo kwa Duke Abuya, nafasi nyingine kwa Yanga, ingizwa na Chama. Mwamba wa Lusaka sasa yeye ndo anaonesha Mashujaa mapigo na mwendo, tafsiri yake ni nini? Haya sasa ndiyo mapigo. Wanapigwa Mashujaa hapa nyumbani kwao.
limefungwa na
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ananyanyua mashabiki.
Lusaka.
Anaondoka ondoki, yupo hayupo. Chuma cha pili kwa upande wake, goli la 5 kwa Yanga.
Mashujaa hoi. Duke Abuya piga assist moja maridadi kabisa, akaenda juu Clatous Chama akanata kama dakika mbili hivi anasubiri mpira ufike. Ulipofika akauweka kule kule alikokuwa anatoka Muntari. Yanga 5, Yanga 5 Mashujaa 0. Mlima sasa umekuwa Kilimanjaro kamili.
Wa Young Africans anatoka jezi nambari 10.
Anaingia Clatous Chota Chama. Duke Abuya akiweka kwenye njia ya Israel Patrick Mwenda, atamwaga maji. Maxi Mpia Nzengeli ameiwahi, ameitoa ile nafasi kwa Chama. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, alikuwa na goli lake kule nje, ametulia tu, alikuwa anasubiri tu muda na wakati ufike.
Wanapata bao la 4 kupitia kwa Clatous Chota Chama,
Maxi Mpia Nzengeli akamwambia tumetoka nje wote baba, haya chukua.
jezi nambari 27 mgongoni.
Kama mpira unataka kwenda kushoto kwa Muntari, umeenda kulia kwake.
Yanga 4.
Mpira ukienda moja kwa moja nyavuni na kuwapatia wananchi uongozi wa goli lingine, ilikuwa ni goli la 4 la mchezo.
Only on Yanga TV.